Kwamba wakati mwingine wanafunzi walipingana na hayo mawazo, wakimwambia Bwana, sisi tutakulinda na yeyote ambaye atataka kukudhuru tunakuhakikishia ya kwamba tutapambana naye. Lakini hawakujua ni kitu gani ambacho walikuwa wanakisema. Wakati mwingine Yesu ikabidi awakemee. Tunaona Yesu anamkemea Petro, anamwambia rudi nyuma yangu wewe shetani. Bwana asifiwe sana. Na haya mambo ya msalaba yalitabiriwa toka zamani. Unaona Musa anaanza kuonesha ishara pale kwenye nyoka ya shaba ya kwamba wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi zao Mungu aliachilia nyoka wakawang'ata, lakini Mungu aliachilia tumaini kwao katikati ya yale mateso ya kung'atwa na kuonewa na wale nyoka kwa sababu ya dhambi zao. Akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba na kila ambaye atamtazama yule nyoka ataweza kupona. Bwana asifiwe sana. Na Isaya pia anaandika, anasema ya kwamba alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bwana asifiwe sana. Ina maana Yesu alipaswa kuingia kwenye mateso msalabani ili mimi na wewe tuweze kuwa huru. Hizi habari sio ngeni sana kwetu sisi tuliookoka, na tunaamini ya kwamba kwa kazi ya msalaba mimi na wewe tumekuwa huru. Bwana asifiwe sana. Kizazi tulicho nacho leo kimekuwa na uhitaji mkuu wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tumekuwa tunatamani sana kumwona Mungu akidhihirika kwenye kizazi ambacho tuko nacho. Tumemwomba Mungu kwa muda mrefu, na wakati mwingine tumeonesha shauku mbele za Mungu ya kwamba Bwana, tunakuhitaji udhihirike kwenye maisha yetu. Tunakuhitaji tukuone ukidhihirika kwenye huduma zetu, tukuone ukidhihirika kwenye ibada zetu. Ijumaa tulikuwa tunaombi hilo, tukaomba hapa usiku tukisema kwamba Mungu, tunatamani ibada zetu tunapokutana ziwe na udhihirisho wa nguvu zako. Kwa hiyo imekuwa ni shauku ya kizazi chetu ya kwamba tunatamani kumwona Mungu akidhihirika katikati yetu. Na hili swala la kumtaka Mungu kwenye maisha ya mwanadamu hatujalianza sisi. Toka zamani ukisoma Biblia unaweza ukaona watu mbalimbali ambao walikuwa na shauku ya kutaka kumwona Mungu akidhihirika kwao. Bwana asifiwe sana. Ukisoma ile Waamuzi sura ya 6 unakutana na habari za Gideoni. Gideoni anatokewa na malaika, anaambiwa ya kwamba Bwana, wewe ni shujaa na Mungu sasa amekuchagua ili uweze kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Midiani. Lakini Gideoni anageuka anasema, yako wapi yale matendo ambayo tulisimuliwa na baba zetu ya kwamba Mungu alitutoa Misri kwa uweza na kwa nguvu na kwa mkono wenye mamlaka, akafanya ishara kubwa katikati ya mataifa. Ziko wapi zile ishara? Mbona sasa Bwana ametuacha akatutupa kwenye mikono ya Midiani? Kwa kipindi hicho, kipindi cha mateso, Gideoni anatamani kumwona Mungu akidhihirika kwenye maisha ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yalikuwa ni maombi ya Gideoni mbele ya malaika. Anamuuliza sasa, kama we are still the chosen nation, bado sisi ni taifa teule ambao tumechaguliwa na Bwana, mbona Mungu ameruhusu tuendelee kupita katika haya? Mungu ameruhusu tuendelee kuteswa na Wamidiani. Kwa nini? Yako wapi matendo ya ajabu? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Kanisa la leo wakati mwingine tumezodolewa. Nikisema tumezodolewa, sijui kama tunaelewana. Tumesemwa vibaya, tumesemwa kwa unyonge ya kwamba kipindi chetu ni kipindi ambacho kanisa liko baridi, halina moto tena. Bwana asifiwe sana. Kanisa limepoa.
Moto na nguvu ya Mungu haipo ndani ya kanisa. Na kama tukiweza kurecall back wale ambao wameingia kwenye wokovu mwanzoni, sisi japo sio wa zamani sana, lakini tuliingia kwenye kipindi ambacho tuliona matendo ya Mungu ya ajabu yakitokea. Bwana asifiwe sana. Na kwa bahati nzuri Mungu alitembea na sisi hata katika kipindi hicho ambacho neema ya Mungu ilikuwa kubwa na nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Na tumebaki na shuhuda tukisema ya kwamba kipindi cha nyuma Mungu alitembea sana, Mungu alidhihirika sana. Na tunapokutana na mababa zetu na wazee wetu, wakati mwingine wametuhimiza wakisema, vijana, endeleeni kujitoa kwa Mungu, kwa sababu kizazi mlichonacho ni kama ile neema ya udhihirisho wa nguvu za Mungu imepungua juu yenu. Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Tumeendelea kumtaka Mungu katika hilo, tukitamani ya kwamba Mungu adhihirike kwa nguvu, tukitamani Mungu alete uamsho mpya kwenye maisha yetu, Mungu alete uamsho mpya kwenye kanisa letu, Mungu alete uamsho mpya kwa vijana, alete uamsho mpya kwa mabinti, alete uamsho mpya kwa kanisa zima, watu waweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kukosekana kwa nguvu za Mungu katikati yetu mara nyingi kumetengeneza desire kubwa sana ya kumtaka Mungu adhihirike kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma pia mtu mwingine ambaye tunachukua mifano michache ya watu ambao walijaribu kumtaka Bwana, walitamani Mungu adhihirike kwenye maisha yao. Habakuki 3 ule mstari wa pili, Habakuki anamuomba Mungu, anamwambia, anasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Habakuki ile sura ya kwanza, Biblia inaandika Habakuki analalamika kwa habari ya yale ambayo Mungu anamuonesha. Anapotazama ulimwengu, anaona ni ulimwengu ambao umeharibika. Anaona ni dunia ambayo imeharibika. Na sasa analalamika mbele za Bwana, anamwambia Bwana, utaendelea kunionyesha uovu wa dunia mpaka lini? Utaendelea kunionyesha maovu na mambo yasiyofaa ya ulimwengu huu mpaka lini? Analia mbele za Bwana kwa sababu anaona haiko amani tena. Ni kama uso wa Bwana umeondoka katikati ya taifa la Israeli. Anaona watu wamejawa na mambo maovu, watu wamejawa na mambo yasiyofaa mbele za Bwana. Sasa kama nabii wa Mungu analia mbele za Bwana, anamwambia Bwana, utaendelea kunionyesha uovu wa taifa la Israeli mpaka lini? Yawezekana Habakuki alitamani hata siku moja katikati ya maono yake aweze kumwona Mungu akitenda wema kwenye taifa la Israeli. Alitamani kuona Mungu akijitwalia utukufu na akilifurahia taifa la Israeli. Lakini kipindi chote hicho Habakuki hajaweza kuyaona hayo mambo, ila ameendelea kuona mambo yasiyofaa, na sasa analalamika mbele za Bwana. Yesu apewe sifa. Yawezekana pia sisi tumekuwa kama Habakuki, tunakitazama kizazi chetu, tunalitazama kanisa letu, tunaangalia vile ambavyo Ukristo unaelekea. Tunaona kama tunaelekea mahali ambapo Kristo hatajwi kwa wema tena, ametajwa kwa namna nyingine ambayo haipendezi. Bwana asifiwe sana. Leo hii ukisema wewe ni mtumishi wa Mungu na ukasimama pale na kaspika kako na ubiri hapo mawasiliano, kitu cha kwanza watu watakachojua ni kwamba jamaa anatafuta sadaka. Bwana atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu sasa umemtambulisha Kristo katika namna nyingine. Na yawezekana kama kanisa tumetamani na tumekuwa na shauku kubwa sana ya kwamba watu waache kumchukulia Kristo kwa namna mbaya, wamtazame Yesu katika uhalisia wake, katika mpango wake kamili wa kuja hapa duniani. Yesu apewe sifa.
Kwa Habakuki analia, anasema, Bwana ufufue kazi yako katika miaka. Na kipindi chote ambacho Habakuki alisimama kulalamika mbele za Bwana, kuna kitu kimoja ambacho alijisahau, na yawezekana kanisa la leo tumekuwa tunakipitia hicho kitu. Habakuki hakusimama katika nafasi yake, na ndipo sura ya pili anasema ya kwamba nitasimama katika nafasi yangu ili nione Bwana atasema nini kwa habari ya kule kulalamika kwangu. Na ndipo baada ya kuomba vile na kusema yale maneno, Mungu anamtokea tena Habakuki, anaanza kumweleza kwa habari ya taifa la Israeli kwa namna ya uzuri na kwa namna gani ambayo anaweza akafufua ile kazi kwenye lile taifa la Israeli. Na ndipo sasa anapata ujasiri wa kusogea mbele za Bwana, kwa sababu anaona Mungu amelirudi taifa la Israeli tena. Anamwambia Mungu, ninaomba sasa, baada ya kutuhurumia, baada ya kutusamehe, tunaomba ufufue kazi yako katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Kimsingi ni muhimu sana kutambua ya kwamba maisha ya Kikristo ni kulipa gharama. Ni muhimu sana kutambua sisi kama Wakristo maisha yetu yamejawa na ulipaji wa gharama. Na kulipa gharama kulianzia pale siku ambayo tulikubali kuamini. Watu wa Mungu, hata kuamini pia ni kulipa gharama, kwa sababu sio rahisi mtu ambaye alikuwa na mtazamo wake, alikuwa na vitu ambavyo anavitumaini, alikuwa na imani ambayo iliongoza maisha yake, kukubali kuyaacha yale yote na kuamua kumfuata Yesu. Ni lazima akubali kulipa gharama ya kuacha mengine yote. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, yeye amempa Yesu maisha yake wiki hii. Sasa akawa ananiambia, ninajua kuna gharama kubwa sana. Sasa hivi watu wananiona kama sijielewi. Na sasa jamaa alikuwa ni mtu maarufu kwenye lile eneo. Mpaka sasa bado ni maarufu. Aishawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji. Ameendelea kuwa na mambo mengi ambayo yamempa sifa kwenye lile eneo. Sasa amepitia kwenye changamoto nyingi sana, nyingi sana. Na hata mke wake yuko hapa Dar es Salaam anaroburobu kwa hawa manabii. Bwana atusaidie sana. Lakini ashukuriwe Mungu, nimeongea naye jana na leo saa 9 atakuwepo hapa kwa ajili ya huduma ya maombezi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ile timu ambayo tumekuwa tunaitana, jamani, saa 9 leo tutakuwa na zoezi hilo. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema ninajua kuna gharama ambayo nitalipa. Watu wataanza kuniona ni kama sijielewi. Watu wataanza kunikimbia, wengine nitapoteza marafiki, ndugu watanisema vibaya, lakini nimeamua kumfuata Yesu pekee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba maisha yetu kama Wakristo yamejawa na kulipa gharama. Lazima tukubali kuacha baadhi ya mambo. Yesu apewe sifa. Tunapokubali kumfuata Yesu ni lazima tukubali kusacrifice vitu ambavyo havifai mbele za uso wa Bwana. Wengi ni vijana. Kama ulikuwa haujaokoka na ukawa na mahusiano na mtu ambaye hajaokoka, sasa umekubali kumpokea Yesu, ni lazima uyavunje yale mahusiano ili uwe salama. Kama haujavunja yale mahusiano, bado upo kwenye kifungo cha shetani. Bwana asifiwe sana. Na uwe na uhakika, ukimfuga nyoka kuna siku atakugeukia na kukung'ata. Yesu apewe sifa. Nilikuwa naangalia historia ya dada mmoja, yeye anakaa Indonesia.
Yule binti toka amezaliwa alipewa zawadi na baba yake. Baba yake alikuwa ni hao watu wa wanyama, sio anaitwaje, nimeshaanza kusahau na biology kabisa. Sio ni zoologist au botanist? Zoologist. Kwa siku ya birthday yake ya miaka 3 baba yake akampelekea kanyoka kadogo. Akamwambia, mwanangu, ninaomba uitunze hii zawadi yako. Kwa ile nyoka ikabidi trend kufundishwa kuishi na yule dada. Sasa imekaa kwa muda mrefu na amekuwa. Alipokuwa yule dada, maisha yake yote alikuwa analala na yule nyoka. Usiku analala na yule nyoka, na ni mkubwa sana. Kubwa sana. Hata ukiingia YouTube utaipata hiyo story hata sasa hivi. Sasa siku moja daktari ambaye alikuwa anamtibu yule nyoka akaja akamwangalia, akamwambia yule binti, huyu nyoka leo nimeona tabia ya tofauti kabisa toka nimeanza kumhudumia. Ninaona ana raise hasira, kwa sio salama kukaa naye. Bwana atusaidie sana. Yesu apewe sifa. Sasa yule binti kwa sababu alikuwa na mapenzi mema na yule nyoka, amekaa naye kwa muda mrefu, amemtunza, amekuwa ni rafiki yake, amelala naye muda mrefu. Yaani ilifika sehemu akawa hana uhitaji hata kuwa na boyfriend. Yeye anaishi na nyoka kitandani, akiondoka anaenda kwenye kazi, akirudi analala na yule nyoka. Kwa hiyo akapitia wakati mgumu sana kukubali kumwacha yule nyoka kwa sababu amebadilika. Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli ulibaki pale pale ya kwamba kwa ajili ya usalama wa maisha yake inampasa aachane na yule nyoka, hata kama ameishi naye miaka mingapi na alimpenda kiasi gani, lazima aachane naye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, tunapomfuata Yesu lazima tukubali kulipa gharama ya kuacha mambo yote yasiyofaa. Tuache tabia zisizofaa. Tuache mienendo isiyofaa. Tuache kukusanyika kwa watu wasiofaa. Labda tunapokusanyika pamoja nao tunakusanyika katika hali ya kuwafundisha na kuwakumbusha kwa habari ya neno la Mungu. Yesu apewe sifa. Lazima tukubali kulipa gharama ya kuacha mienendo yote isiyofaa. Na hili limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana. Na usipokubali kumkabidhi Yesu sawa sawa maisha yako, utatembea kwenye kifungo hicho muda mrefu. Yesu apewe sifa. Wiki hii nilikuwa nashughulika na mtu mmoja, sasa ananiambia, bwana, nitajitahidi na nyie kanisa sasa muendelee kunitazama, mnichunge, mnilinde ili nisianguke kwenye dhambi. Nikamwambia rafiki yangu, mimi siwezi nikakuchunga, hususan kwenye hii daa. Mimi nitakuchungaje? Unakaa si Mabibo, si wapi, si Sinza, mimi nakaa huko Kibo. Tunakutana Jumapili tu hapa. Bwana apewe sifa. Kina Mozie wanakaa Magomeni huko kwenye changanyikeni ya watu. Namna gani unaweza ukamchunga mtu hapa? Ila Roho Mtakatifu mwenyewe akiwa na wewe ataweza kukuchunga na kukuongoza vizuri. Yesu apewe sifa. Hatuwezi kukuchunga sisi, tutakufundisha na tutakuchunga katika hali ya kukuchunga kiroho, ukiwa vizuri kiroho, na tutaendelea kukukumbusha, lakini hatutaweza kugundua vyote ambavyo unavifanya. Yesu apewe sifa. Na hata sehemu ukiwekewa ulinzi, yawezekana kuna mambo ambayo hawataweza kuyagundua, ambayo yakakufanya wewe uendelee kutenda dhambi. Yesu asifiwe sana. Historia imeonyesha nyakati zote katika kanisa yalipohitajika mageuzi, gharama ililipwa. Kila nyakati ambazo yalihitajika mageuzi, gharama lazima ililipwa. Tunaanzia kwa Yesu ambaye ni Bwana wetu. Wakati anataka abadilishe ulimwengu kutoka katika hali ya kuondolewa dhambi kwa njia ya sadaka ya kuteketezwa Na masadaka mengi na sheria ambazo zilionekana ni haziwezi zikawasaidia wanadamu. Ilimbidi Yesu mwenyewe kulipa gharama ya kuja duniani na kuzaliwa katika hali ya mwili, halafu ateswe na kufa msalabani, afufuke, ili ile gharama anayoilipa iwe ukombozi wa maisha yetu. Bwana apewe sifa. Hii tunaona hata kwa mitume, ili injili iweze kuenea, ilifika sehemu walilipa gharama ya kuingia hata gerezani, walilipa gharama hata ya kubishana na wakuu wa dini. Wanaambiwa na wakuu wa dini, Petro na Yohana wanaambiwa, sasa tunawaruhusu mtoke gerezani, lakini msije mkataja kwa habari ya jina la Yesu. Petro anasimama kwa ujasiri, anawaambia, je, ni vema kwenu tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Miaka inaenda mpaka Yohana Mbatizaji anaondoka duniani, anaacha kizazi chini ya watu wachache ambao walikuwa ni wanafunzi wake. Ukisoma historia utawakuta pale kina Irenaeus, utawakuta kina Polycarp, wale pia wanalipa gharama katika kipindi chao. Polycarp anatakiwa amkane Yesu, lakini anasimama mbele ya mkuu wa serikali ya Kirumi, anamwambia, nimekuwa na Yesu kwa zaidi ya miaka 46 na hajawahi kunitenda ubaya. Nitawezaje kumtenda ubaya kwa namna ya kumkana? Na mbele yake iko hukumu ya kuteswa mpaka kifo kwenye arena. Bwana asifiwe sana. Anaona ni heri nikaingia kwenye mateso ya kuteswa mbele za umati mkubwa, lakini nisimkane Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yangu. Sasa Polycarp anaingia kwenye mateso na anapewa hukumu ya kuchomwa moto mpaka kufa. Unaweza ukagoogle the Epistle of Polycarp, unaweza ukaisoma hiyo, itakusaidia kujua hiyo habari. Ule waraka unasema Polycarp wakati anachomwa moto mwili wake ukabadilika. Namna anavyochomwa, badala ya mwili kuwa mweusi, mwili wake ukabadilika ukawa ni dhahabu inayong'aa sana. Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao walikubali kubeba gharama, walikubali kulipa gharama kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuipambania ile imani ambayo waliiamini. Yesu kwa kulitambua hili alitoa tangazo kwa wote wanaopaswa kumfuata. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Tusome hapo, na hapa sasa ndio utakuwa msingi wetu mkubwa wa somo.
Biblia inasema hivi:
Ndio.
akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Ndio. Mstari wa 24.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Ndio. 25.
Kwa kuwa yafaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe?
Amen. Yesu apewe sifa. Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, na baada ya kujikana ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kujikana kunaweza kuwa na tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni tendo unalolifanya wewe mwenyewe. Kujikana ni tendo ambalo unalifanya wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unachukua maamuzi ya kusema ninajikana kwa ajili ya Kristo. Ninajikana kwa ajili ya Kristo.
Lakini maana ya pili au tafsiri ya pili ni tendo unalolifanya kukuelekea wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yaani tendo unalifanya wewe, lakini haulifanyi kumwelekea mtu mwingine. Unalifanya kujielekea wewe mwenyewe. Unajikana wewe mwenyewe. Unasema sasa nimeamua kumfuata Yesu Kristo. Na kama nimeamua kumfuata Yesu Kristo, mimi Ezekiel ninajikataa mimi mwenyewe. Yesu asifiwe sana. Kuna kamsemo sasa hivi vijana wanasema kujimaliza. Yaani unajitoa wewe mwenyewe ukiwa unasema liwalo na liwe. Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia jamani, mtu yeyote anayetaka kunifuata, jambo la kwanza lazima ajikane mwenyewe. Yaani hili tendo unapaswa kufanya wewe mwenyewe. Ukubali ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumtumikia Yesu, nimeamua kwenda na Yesu, nimeamua kujitoa mbele za Yesu, nimekubali kumfuata huyu Yesu, yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nimekubali kujitoa kwa ajili ya kazi yake, nimekubali aongoze maisha yangu. Na sasa basi ninajikataa mwenyewe ya kwamba sitafuata mawazo ya akili zangu, sitafuata mazingira yatakayo niathiri mimi mwenyewe, ila nitafuata kile ambacho nimekubali kukiamini. Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jamani, Yesu apewe sifa. Biblia inatuhimiza kujitoa wenyewe, ile Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza, kama umepata naomba tusomee.
Nayo inasema hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Ndio. Mstari wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Yesu apewe sifa. Paulo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu anatufundisha kitu kingine kipya tena. Kwa mara ya kwanza tunaona anatufundisha ya kwamba sisi tunapaswa kujitoa kuwa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza tunapaswa kutoa dhabihu. Lakini dhabihu hiyo ni sisi wenyewe. Yesu apewe sifa. Na tunajua dhabihu inapotolewa ni lazima iteketezwe. Bwana atusaidie sana. Tunafahamu toka mwanzo kwa habari ya dhabihu ilivyokuwa inatolewa kama sadaka. Ilitakiwa isogezwe kwenye madhabahu iliyojengwa, na baada ya hapo inachomwa moto, na uhakikisho ya kwamba ile sadaka imekuwa dhabihu kamili mbele za Bwana. Yalitakiwa kuonekana majivu kutoka kwenye ile sadaka. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Paulo anatuambia ya kwamba itoeni mili yenu iwe dhabihu mbele za Bwana. Ina maana jitoeni ninyi wenyewe kuwa sadaka mbele za Bwana. Kwanza tukubali kujitoa mbele za Bwana, lakini tujue ya kwamba tuna wajibu wa kuwa sadaka kamili mbele za Bwana. Na kama ni sadaka kamili ambayo itampendeza Mungu, ina maana ni lazima Matokeo ya mwisho yaonekane ya kwamba Mungu amedhihirika katikati yetu. Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tunapokubali kumtumikia Mungu, basi tukubali ya kwamba sisi ni sadaka mbele za Bwana na tumepaswa kuendelea kujitoa mbele za Bwana siku zote. Kama vile unavyopeleka sadaka kwenye chombo cha sadaka, ile sadaka inakubali unaielekeza wapi. Hautakuja kutoa hela hapa siku moja, mtu wa Mungu, ikachomoka kwenye chombo cha sadaka ikakurudia tena. Imekubali ya kwamba ninamfuata yule aliyenielekeza ni yeye. Kwa hivyo hivyo na sisi kama watumishi wa Mungu tumepaswa kukubali kujitoa kuwa sadaka mbele za Bwana, na sio sadaka ya kawaida, ni sadaka ambayo itakubali kutoa mazingira yake yote kwa ajili ya Bwana. Itakubali kuitoa nafsi yake yote kwa ajili ya Bwana. Itakubali kutoa ujana wake wote kwa ajili ya Bwana. Itakubali kutoa heshima zake zote, kila kitu ilicho nacho mbele za Bwana. Itakubali kujinyima kwa mifungo na kuomba na kujitesa kwa ajili ya Bwana, kwa sababu yenyewe ni sadaka ambayo inataka kuwa dhabihu iliyo kamili na takatifu inayompendeza Bwana. Hatutaweza kuwa sadaka na dhabihu iliyo kamili mbele za Bwana kama hatutajitoa mbele za Bwana. Na ndipo anaandika mstari wa pili, anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Ina maana wakati mnajitoa kuwa dhabihu kamili mbele za Bwana, msije mkafikiri kwa habari ya kuenenda kama dunia, ila mfikiri kuenenda kama vile ambavyo Mungu anataka siku zote. Kwenye utumishi wenu msije mkafika sehemu mkasikiliza kwa habari ya maneno ya dunia hii. Msije mkafika sehemu mkataka kuenenda kama yanavyotaka mapenzi ya mwili, ila mwenende kama yanavyotaka mapenzi ya Mungu. Hata kama mtakutana na mambo magumu, sadaka inapoteketezwa ni kipindi ambacho inaungua. Biblia inatuonesha Isaka anakubali kushuka kwenye madhabahu na baba yake anakubali kumteketeza mwanaye mahali pale, na Isaka ananyenyekea mbele za Bwana, anasema baba yangu, unaweza ukanitoa kuwa sadaka mbele za Bwana. He reached a maximum point ambayo amekubali kuyafisha mapenzi yake, amekubali kuufisha utu wake wote, lakini asikilize yale matakwa ambayo Bwana ameyataka kwenye maisha yake. Watu wa Mungu, pale Mungu anapotuhitaji kufanya mambo ya kujitoa mbele zake, ni heri tukakimbilia katika hayo, maana hiyo ndio ambayo itaonekana kuwa sadaka njema mbele za Bwana. Kama tutakimbia kujitoa kuwa sadaka mbele za Bwana, hatutaweza kuwa watakatifu na watu walio kamili mbele za uso wa Bwana. Kama hatutakubali kuyaacha mambo ya mwili na kuifuatisha namna ya Roho anavyotuongoza. Paulo anaandika, mwache kuyafuata mapenzi ya mwili na mfuate vile Roho anavyowaongoza, kwa sababu katika kufanya hivyo ndipo mtakapoyajua na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ijumaa tukatangaza mfungo, tukasema jamani, kanisa tukutane, tufunge masaa 24. Watu wa Mungu wakajitoa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu wa Mungu mmoja naomba nimtolee ushuhuda hapa hapa. Yesu apewe sifa. I don't know kama ana experience ya kufunga masaa 24. Lakini niliona kuna namna ambayo anateseka. Nikatamani nikamwambia mtu wa Mungu, nenda ukachukua hata maji tu unywe. Bwana atusaidie sana. Yesu apewe sifa. Lakini moyo wangu ulifurahi sana Nilipoona mtu wa Mungu anakubali kujinyima na kujitesa, hata kama amechoka, anasema ni lazima nitafunga nimuombe Bwana, ni lazima nitafunga nimuombe Bwana, sina haja ya kukimbilia chakula, kama maji nitakunywa. Nilifurahi sana, akafika sehemu akanywa maji, lakini bado ameendelea kuomba. Yupo kwenye nyumba ya Bwana, anaendelea kumtaka Bwana, anaendelea kumlingana Bwana, amejidhabihu mbele za Bwana, anakubali kuyaua mapenzi ya mwili kumfuata Bwana. Lakini wako wenye nguvu, wako walio wazoefu, walikubali kukaa nyumbani, lala, wakasahau kuomba. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Watu wa Mungu, tusipokubali kujitoa kuwa dhabihu mbele za Bwana, hatuwezi tukayaona mapenzi ya Mungu yakitimia kwenye maisha yetu. Kumbuka Habakuki analalamika kwa habari ya taifa la Israeli, lakini alikuwa amesahau ya kwamba anapaswa kujitoa mbele za Bwana. Na ndipo anapogeuka anasema, nitasimama katika zamu yangu. Ina maana alijua ya kwamba hawezi akatoka na taifa la Israeli haliwezi likatoka katika yale mazingira kama hatasimama kwenye nafasi ambayo Mungu ataona ya kwamba yuko mtu aliye tayari sasa kunisikiliza, aliye tayari sasa nimuongoze ili aweze kulisaidia taifa la Israeli. Ndipo anaposema nitasimama katika zamu yangu. Nitasimama katika zamu yangu. Ina maana nitajitoa mwili wangu kwa Mungu wangu ili nisikie sasa Mungu atasema na nini, atasema nini kwa habari ya taifa la Israeli. Alipokubali kusimama pale, ndipo Mungu alipopendezwa naye, akashuka, akaanza kumwambia Habakuki, umepaswa kuliombea taifa la Israeli. Usiendelee kulalamika mbele zangu, usiendelee kulia mbele zangu, usiendelee kuona ya kwamba nimekuacha, usiendelee kuona ni kama nimeliacha taifa la Israeli. Simama mahali hapa, upajenge mahali palipobomoka. Ezekiel anaandika anasema, Mungu anatafuta mtu ajenge mahali palipobomoka. Biblia inasema Mungu akatafuta ni nani atakayeweza kusimama na kujenga mahali palipobomoka, lakini akakosa mtu duniani, maana hakuna aliyekuwa tayari kujidhabihu kwa ajili ya Bwana. Yesu apewe sifa. Kama kitu cha muhimu sana kanisa la leo, watu wa Mungu, tunachopaswa kukifahamu, tunapaswa kujua ya kwamba tumepaswa kujitoa kwa dhabihu kamili mbele za Bwana. Tuwe watu ambao tumekubali kujidhabihu mbele za Bwana. Haijalishi ulimwengu utatuona namna gani, haijalishi tutakutana na circumstances ngumu namna gani, haijalishi tutakutana na mazingira magumu namna gani, lakini tukubali Yesu kuongoza maisha yetu. Tukubali kutembea katika mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine dunia itatuona hatufai, wakati mwingine ulimwengu utatuona ni watu tusiokuwa na maana, lakini Bwana bado anaendelea kutuita ya kwamba imetupasa kujitoa mbele zake kama dhabihu iliyo kamili mbele za uso wake. Huduma zetu hazitaweza kupiga hatua kama hatutajidhabihu mbele za Bwana. Maisha yetu yataweza kuwa ya kufanikiwa katika ulimwengu wa roho, yatakuwa ni ya kuanguka na kusimama kama hatutakubali kujidhabihu mbele za Bwana. Yesu apewe sifa. Jamani, Yesu atusaidie. Maisha yetu ni lazima yapotelee katika Kristo. Lazima tukubali kudedicate maisha yetu na kuyaelekeza kwa Yesu Kristo mwenyewe. Unafika sehemu na anasema kama Paulo. Paulo anasema, na kumbe sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Alifika sehemu ameua matakwa ya mwili yote, lakini anamwona Kristo akiwa anaishi ndani yake. Kristo ndiye anayetawala maisha yake. Kristo ndiye anayeongoza maisha yake. Anasema kuishi kwangu si kitu, na sasa nimegundua ya kwamba ninayeishi sio mimi, ila ni yule ambaye yuko ndani yangu, kwa sababu ameongoza maisha yangu. Bwana apewe sifa. Wanaosema ninataka nile maisha ni kwamba kwa sababu wamejikabidhi maisha wao wenyewe na wamekubali kuyatumia maisha yao wao wenyewe. Lakini wale ambao wamekubali kumfuata Kristo wanajua ya kwamba Kristo ndiye anayeishi ndani yao na Kristo ndiye anayeongoza maisha yao. Na sasa maisha yao yamebadilishwa, sio wao tena wanaoishi, ila ni Kristo anaishi ndani yao. Bwana apewe sifa. Yesu apewe sifa. Yako mafundisho ambayo yanafifisha ushiriki wa mwamini katika mchakato wa wokovu na maisha ya ufuasi. Wakati huu sasa kuna mafundisho mengi ambayo yameibuka, yanajaribu kumuondoa mwanadamu katika hali ya kulipa gharama na kuona ni kama ile neema aliyoipokea imetosheleza mambo yote, yeye hapaswi tena kulipa gharama. Bwana atusaidie sana. Usije ukachukua mafundisho ya namna hiyo, mtu wa Mungu, kwa sababu yatakutoa katika msingi wa kujitoa mbele za Bwana, wa kumtegemea Mungu. Kubali maisha yako yaongozwe na Kristo. Warumi 8:8, naomba tumalizie kusoma hapo. Warumi 8:8.
Inasema hivi: wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Ndio.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amen. Ishia hapo hapo. Anasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Ina maana wale ambao hawajajidhabihu, wamekataa kubeba msalaba, wamekataa kubeba msalaba, hawawezi wakampendeza Mungu. Kubeba msalaba ni kukubali kulipa gharama ya maisha yako mbele za Mungu, kukubali kulipa gharama ya kuuacha ulimwengu na kuweka tumaini lako lote kwa Yesu Kristo. Kumfuata Yesu ni kujiteketeza mwenyewe. Kama nilivyosema, kujikana kuna tafsiri mbili. Ni tendo unalotakiwa kulifanya mwenyewe, lakini ni tendo ambalo unalifanya kukuelekea wewe mwenyewe. Ina maana unateketeza yale mapenzi ya mwili, wakati mwili unajaribu kukuelekeza katika namna nyingine, unakataa na kusema siwezi nikakufuata, ila ninataka kumfuata Yesu. Yesu apewe sifa. Kanisa la Mungu, tujifunze kujitoa mbele za Bwana. Hatutaweza kufanya chochote kama maisha yetu yamejawa na sisi wenyewe. Life full of ourselves. Hatutaweza kufanya chochote kwenye ulimwengu wa roho kama maisha yetu yamejaa na sisi wenyewe. Mtu ambaye maisha yake yamejawa na mambo yake binafsi, kuna mahali hataona umuhimu wa ibada, ila atafuata ratiba zake mwenyewe, kwa sababu maisha yake yamejawa na yeye mwenyewe. Kuna kipindi ambacho atajeruhiwa, na sasa kwa sababu maisha yake yamejawa na yeye mwenyewe, ataona ni kama hatendewi haki. Kuna kipindi watu watamjeruhi kwa maneno, watamjeruhi kwa vitendo, Watamsema vibaya huko na huko, kwa sababu anayeishi ndani sio Kristo. Atafika sehemu atachoka na yale maneno, yawezekana akaachana kabisa na mambo ya kumtumikia Mungu. Lakini yule ambaye amejitoa kwa Kristo na maisha yake sasa yamebadilishwa, sio yeye tena anayeishi. Mnapomsema, mnapomwataki, yeye anajua kabisa hao watu hawanishambulii mimi, ila wanamshambulia yule ambaye yuko ndani yangu. Na kwa sababu wanataka kupambana na yule ambaye yuko ndani yangu, mimi ninajua ya kwamba yule aliyoko ndani yangu yeye amekwisha kushinda vita zote toka zamani. Ko watapambana lakini hawataweza. Watanisema vibaya lakini hawatanidhuru. Watanionea lakini hawatanidhuru. Paulo anasema utu wetu wa nje unapozidi kuchakaa, lakini ndani yetu tumeendelea kufanywa upya kila siku. Wakati ulimwengu unataka kutuchakaza na kuondoa uhalisia wetu wa mwili na heshima zetu katika hali ya mwili, lakini ndani Mungu ameendelea kutuimarisha na kutuletea mafunzo mapya kila siku. Tunaona ya kwamba majaribu, kuna kipindi ambacho ndugu atakukataa, kuna kipindi ambacho watumishi wenzako watakusema vibaya, kuna kipindi ambacho hautaweza kuaminika, kuna kipindi ambacho utapaswa kufanya mambo ambayo wakati mwingine hayataeleweka kwa wakati mwingine. Kuna wakati ambao itabidi upoteze mambo na watu wengine wakakuona wewe ni mbaya kwa sababu unajitenga nao, wakakuona wewe haufai, ni msaliti, lakini unajisemea moyoni mwangu ya kwamba nafsi yangu inamtukuza Bwana kwa sababu ni yeye anaishi ndani yangu. Nimekubali kupoteza vyote ili nimpate Kristo. Yesu asifiwe sana. Kama tunataka kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu, imetupasa kujidhabihu na kukubali kulipa gharama ya kutembea na Mungu nyakati zote. Kwenye huduma zetu tukubali kutembea na Mungu. Kwenye maisha yetu yote tukubali kutembea na Mungu. Naomba tusimame tukamshukuru Mungu.